Madani Nabi.
وتوضح لنا بها ما أشكال حتى يفهم وعلى آله وصحبه. فصل: متى يؤمر الصبي بالصلاة. Faslu hii inasomesha ni wakati gani mtoto aamrishwe kuswali. Rawa Abu Daudi fi Sunani, ameleta hadithi Sayyidina Abi Daudi kwenye kitabu chake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, muru sabiya bisala, amrisheni mtoto kuswali, idha balagha sab'a sinina, akifika umri wa miaka 7. Umri wa miaka 7 mtoto aamrishwe kuswali, awe wa kike awe wa kiume. Fa idha balagha 10 sinina, akifika miaka 10, fadribuhu alaiha, mchapeni kwa sababu ya hiyo swala. Inawezekana amefika umri huo wa miaka 10, lakini zile amri za kuswali anazipiga chenga. Akiambiwa muda umefika anajizungusha zungusha, hataki kuswali. Ikithibitika ni kweli, basi achapwe chapwe kidogo. Wa fi riwayatin, na kwenye riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, muru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu kuswali, wa hum abna'u sab'in, hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, na mwapige watoto hao kwa sababu ya swala. Wahum abna'u ashrin, wakiwa wao ni watoto wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na mwatenganishe baina yao kwenye malazi. Watoto wasilazwe chumba kimoja, kitanda kimoja, wakiwa ni wa kike na wa kiume. Ni lazima watoto watenganishwe, wa kiume walazwe sehemu yao na wa kike wawe sehemu yao, kwa usalama zaidi. Qala al-Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi rahimahullah, hadha al-hadith yadullu ala ighlaq al-uqubati lahu idha balagha tarikan laha. Al-Imam Abu Sulaiman anasema hadithi hii inajulisha juu ya ighladhul uquba, inajulisha ukubwa wa mateso ya mtoto idha balagha tarikan laha, pindi kama ameshakuwa sasa ni baligh, lakini ni mwenye kuacha kuswali, lazima ateswe teswe. Kumpenda mtoto sio kumwachia aache kuswali ndio ukaona unampenda, utakuwa bado hujampenda. Lakini ili uoneshe mapenzi kwa mtoto wako ni lazima umshike mkono, twende msikitini, mshike mkono, simama tuswali. Hata nyumbani pale unaswali, wewe njoo, haya simama hapa, anasimama pale, mnaswali hivyo hivyo mpaka ile kitu inazoea, inakuwa kama kitu cha kawaida kwake. Wakana baadhu ashabi al-Imam Shafi'i, walikuwa baadhi ya wanafunzi wa Imam Shafi'i rahimahullah, yahtaju bihi fi wujubi katlihi, walikuwa wakiitolea hoja hadithi hii kwenye uwajibu wa kumuua huyo tariku salati, mtoto wa miaka 10. Idha tarakaha mutaammidan, lakini baada albulughi, Ikiwa ameacha swala kwa makusudi baada ya kuwa keshafikia bale. Na hukumu zote zinathibiti baada ya mtu kufikia umri huo wa bale. Umri wa bale ukishafikia, mtoto wa kike baleghe yake inaweza ikaanza ndani ya miaka 9. Mtoto wa kike. Mtoto wa kiume inategemea na hali ya maumbo yake au makuzi yake, lakini kuanzia miaka 15 kuendelea. Lakini inawezekana kabla 15 akawa huyu mtoto tayari ameshakuwa baligh. Na watoto wa sasa balighe zao zinakuja mapema mno, kutegemeana na ulimwengu jinsi ulivyo. Na wayaqulu idha stahaqqa ad-darb wa huwa ghairu balighin, ikiwa mtoto imestahili kupigwa hali ya kuwa yeye bado hajafika umri wa baligh, kwa maana miaka 10. Ikifika miaka 10 apigwe. Hoja inatolewa ikiwa mtoto imekuwa ni amri apigwe kwa umri wa miaka 10 ikiwa ameacha kuswali, wa huwa ghairu baligh, hali ya kuwa yeye bado hajafikia baligh, fayadullu ala annahu yastahiqu ba'da albulughi, basi hadithi hiyo itakuwa inajulisha ya kwamba panastahiki baada ya balighi yake tu min aluqubati, panastahiki adhabu. Ma huwa ablaghu min ad-darbi, adhabu iliyokuwa kubwa zaidi kuliko kile kipigo. Kwa kile kipigo mnamchapachapa tu fimbo mbili tatu, tena nyepesi nyepesi. Kipigo hiki ni cha mafunzo tu, sio cha adhabu ile anayoitaka Mungu kwamba mtoto aadhibiwe mpaka aone machungu hayo makubwa. Walaisa ba'da darbi shay'un ashad min alqatl, baada ya kuchapwa hakuna kitu kilichokuwa kigumu zaidi kuliko kuuawa. Kwa maana hiyo, mtoto au kijana akishafikia umri wa baligh, alafu jambo hili la kuswali halitaki, pia naye auawe kama mtu mzima tu. Waqad ikhtalafa alulama rahimahumullah, wametofautiana wanawazuoni kuhusiana na tariku salati, mtu asiyeswali. Wanasemaje maulama kuhusiana na mtu huyu? Faqala Malikun washafi'i wa Ahmad, Imam Malik na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad, maimamu watatu hawa rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu. Tariku salati yuktalu darban bisayfi, wao hukumu iliyotokeza kwao kwamba asiyeswali auawe kwa kupigwa na upanga, tena fi raqabati, kwenye shingo yake. Kwa maana hiyo tunasema akatwe shingo. Hawa ni maimamu watatu wamelithibitisha hili. Thumma ikhtalafu fi kufurihi idha tarakaha, kisha wakatofautiana kwenye ukafiri wa huyu mtu kwa sababu ya kuacha swala, anakuwa kafiri au si kafiri? Wanapishana hapo. Na idha tarakaha min ghairi udhurin, ikiwa ameacha ile swala pasipo na udhuru, hata yakhruja waktuha, mpaka wakati wa swala ile ukawa unatoka. Faqala Ibrahim an-Nakhai, Sheikh Ibrahim an-Nakhai akasema, wa Ayyubu Sakhtiyani pia naye akasema, wa Abdullah ibn al-Mubarak pia naye akasema, na Ahmad ibn Hanbal pia naye akasema, wa Ishaq ibn Rahawayh. Hawa mabwana wote hawa wamesema huwa kafirun, kwamba huyu aliacha swala hali ya kuwa hana udhuru wa aina yoyote, huyo ni kafiri. Wastadallu biqauli nabii, Wamechukua dalili ya kauli ya Mtume, si kwamba wao wamesema kwa utashi wao. Wanasema hivyo kwa kuchukua dalili kutoka kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kauli inayosema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum sala, tofauti iliyo ambayo iko baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala. Wasiokuwa Waislamu ni akina nani? Ni makafiri. Kwa tofauti baina yetu sisi na wao ni hii swala. Ikiwa mtu ataswali huyo ni Muislamu, ikiwa mtu ataacha kuswali basi huyo kwenye kundi hilo nyingine. Faman tarakaha faqad kafara, yule ambaye ameacha swala huyo amekufuru. Hiyo amekufuru maana amekuwa kafiri. Kafara hiyo ni madhi. Wa biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na wamechukua dalili pia kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosema baina ar-rajuli wa baina al-kufri tarku sala, baina ya mtu na ukafiri ni kuacha kuswali. Huku kuacha kuswali kuko katikati, huku kuna mtu, huku kuna ukafiri. Hii tarku sala iko katikati. Ukiacha tu kuswali umeingia kwenye ukafiri.
Afwan Sheikh, mtu huyu kama kashawekwa kwenye kundi kama hilo akifa, hukumu ya mtu huyu kama ndo ilikuwa ni Muislamu hivyo amekuwa kafiri kwa maelezo haya, mtu huyu tunamweka kwenye kundi la ukafiri, anafanyiwa mambo ya kikafiri ama ya Kiislamu kama wanavyoimba huko wanavyofanya mafamilia, maanake tayari imeshatoka kwenye mstari.
Mambo ya kikafiri mambo gani? Naam. Kuacha kuswali kuna namna mbili, na mmoja wakaizungumza hapa. Sasa kuna mtu anaacha kuswali anao udhuru, huyu hatumsemi wala tumachane naye. Kuna mtu anaacha kuswali hali ya kuwa udhuru hana, lakini udhuru hana, ameacha kwa makusudi. Hii makusudi yake pia naye tuiangalie, makusudi ya kukanusha au ni makusudi ya uvivu. Kuna mtu mwingine makusudi yake anasema, bwana nyinyi swalini, nyinyi maustazi bwana, mnapenda kuoshaosha miguu tu kila saa, swalini, mimi sio wajibu wa. Yeye kwake anakanusha si wajibu. Huyu ndo tunayemsema hapa kwamba amekuwa kafiri, kwa sababu amekanusha nguzo nzima ya dini ya Uislamu, amekanusha aya nyingi ndani ya Qur'ani, amekanusha na kauli za amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiikataa kwa kuikanusha kabisa kwamba hii mimi sitaki kwa sababu sio wajibu wala sio dini. Huyu ni kafiri, hatakiwi kuishi humu duniani, auawe na akazikwe kwenye makaburi yasiyokuwa ya Waislamu, akazikwe makaburi mengine huko. Lakini kuna mtu yeye haswali, lakini kuacha kwake kuswali sio kwamba amekanusha kwamba ni si wajibu. Anajua kabisa kwamba huu ni wajibu, lakini hii nguo yangu bwana, nguo hii nguo ina matatizo, ina hivi na hivi. Huyu tunamsema ni mtu mvivu, ni mtu anayefanya makusudi ya uvivu. Huyu kuna sheria iko inasema atakiwe istitaba, atubie kwa muda wa siku hizo tatu, watu wamfuate wamweleze, bwana we bwana unaacha kuswali bwana kwa sababu ya uvivu uvivu tu, tunakuomba rudi uendelee kuswali. Siku tatu watu wamfuate. Ikithibitika bado tu anatiatia yale machenga yake, basi akamatwa apelekwe kule kwa hakimu, aende akakatwe kichwa. Lakini akishakatwa kichwa aoshwe, avikwe sanda, aswaliwe, akazikwe makaburi ya Waislamu. Huyu ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pana itikadi kwamba yeye hakukanusha kwamba hii ni wajibu au si wajibu, hakukataa wajibu, ila kawa ni mvivu kwenye wajibu. Naam, faslun.
Hilo swala la mtu huyo tariku sala, mimi naona kama kuna mafungu mengi tu ya watu ambao aidha kama ni kwa uvivu, lakini kuna mwingine amekuwa kutoka katika familia yake wote wanajiita Waislamu, wakiandamisha tu kwamba haya Ramadhani wanakwenda wanafunga, wanasali tarawih, ikishamalizika biashara imeisha, alafu ikiingia udhuhia wanakwenda kusali Idi, ikishamalizika imeisha. Huyu ni mfungu gani huyu?
Ndio
Alafu mwingine tena kama mazingira yetu majumbani huko unakuta magharibi Allahu akbar, mama ndio anaingia jikoni kwanza kupika, mpaka anamaliza kupika tayari magharibi imeshaondoka, imeingia isha, ndio anakwenda kusali tarawih. Hal kadhalika na dhuhuri ni hivyo hivyo, hawa hawaingii kwenye hukumu hii,
hawa ndio hawa wavivu,
wanaingia kwenye hukumu hii, wachinjwe.
ndio hao ndio wachinjwe, waoshwe, waende wakazikwe makaburi ya Waislamu.
Sasa kama hatujawachinja wake zetu itakuwaje sasa?
Ndio nataka uwalete sasa, hujawaleta
Wanawake zetu ndio mtihani wa kwanza.
Umesikia? Nchi yetu sio nchi ya Kiislamu, bali ni nchi ya Waislamu, kwamba Waislamu wamo wanaishi ndani ya nchi hii, lakini hao Waislamu hii nchi sio yao. Sasa ahkami kama hizi zinakuwa hazitekelezeki, ni kwa sababu hiyo, lakini si kwamba hazipo hizo hukumu, ziko pale pale, na zisipofanyika zitakuja kufanyika. Adhabu itakuweko huko mbele ya mambo hayo. Wakad warada fil hadith, ni hakika pamekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna man hafadha ala salawati almaktuba, hakika mtu ambaye amedhibiti juu ya swala tano za faradhi, amedhibiti kuzichunga, akramahu Allahu taala bi khamsi karamatin, Mwenyezi Mungu atamkirimu mtu huyo takrima tano.
Sallallahu alaihi.
Kwamba akili yake mtu kila wakati inachunga, sasa hivi saa ngapi, muda wa kusali tayari au bado, anachunga muda. Mungu atamkirimu mtu huyu takrima tano. Yarfau anhu dhika alaish wa adhab alqabri, Mwenyezi Mungu atamuondolea mtu huyu maisha ya dhiki na adhabu ya kaburi, Mungu atamuondolea. Wayutihi kitabahu biyaminihi, na kitabu chake atapewa apokee kwa mkono wake wa kulia. Wayamurru ala sirati kalbarki lkhatifi, na atapita kwenye sirati kama umeta. Barki lkhatif, kama vile umeta ule wenye kupepesa macho. Siku za mvua zile kuna ile radi ile ikipiga kuna moto unawaka pap. Basi anapita kiasi kama cha mwendo ule wa umeta ule. Lakini huyu ni yule mwenye kufanyaje? Mwenye kuchunga swala tano. Wayadkhulu aljannata bighairi hisabi, na ataingia peponi pasipo na hisabu. Kwa maana akitoka tu pale kwenye sirati kamaliza moja kwa moja peponi, hamna kusimama simama. Hizo tano tayari. Kinyume chake, ikiwa Mungu wewe ukiswali swala zako tano na ukazichunga, anakupatia takrima tano hizi, basi ujue kuna kinyume chake. Kinyume chake kisikilize. Waman tahawana biha, na mtu ambaye amepuuzia hizo swala tano, aqabahu Allahu bi khamsi asharata uquba, Mwenyezi Mungu atamwadhibia kwa adhabu 15. Kule kwenye mazuri yalikuwa matano, lakini huko kwenye adhabu 15. Ujiandae. Khamsun fi dunia, mateso matatu ama tano utayapata duniani. Khamsun fi dunia, matano duniani, wa thalathu inda almaut, Matatu wakati wa kufa, wa thalathu fil qabri, matatu kwenye kaburi, wa thalathu inda khuruji min alqabri, matatu wakati wa kutoka kaburini. Hayo yanakuwa mangapi? 15. Fa amma allati fi dunya, ama yale mambo matano yatakayompata mtu duniani ya adhabu. Falula, jambo la kwanza, yunzau lbarakatu min umrihi, baraka inaondolewa kwenye umri wake. Kwenye umri wake baraka inaondolewa. Kuondolewa baraka maana yake mtu atayafanya mambo lakini hayatimii. Kaanzisha mradi fulani hautimii, kaanzisha jambo fulani halitimii, kaanzisha hiki hivyo, inakuwa vurugu vurugu tu, mambo hayakai sawa. Hilo moja. Wathania, ya pili, yumha sima salihina min wajhihi, alama ya waja wema inafutwa kwenye uso wake. Wale watu Mungu aliowajalia macho, mtu mwema akionwa tu hivi anajulikana huyu mwema. Kuna watu wamejaliwa macho, akikuangalia tu anajua huyu mwenzangu. Lakini huyu tariku salati yumha sima salihin, alama ya waja wema inafutwa kwenye uso wake. Wathalitha, la tatu, kullu amalin ya'maluhu la ya'juruhu Allahu alayhi, kila amali atakayoifanya Mwenyezi Mungu haitolei malipo. Ndio jana tulisema fanya utakayoyafanya, kama huswali malipo huna kwenye yote hayo unayoyafanya. Ushahidi wake huu hapa. Warabia, jambo la nne, la yurfa'u lahu du'au ila sama, dua yake haipandishwi kwenda mbinguni. Utaomba we kila siku unaomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wewe unasema wa qina adhaban nar afu kuswali, unaambia Mungu mkinge na moto afu kuswali hutaki. Huu moto utakukingwa vipi wewe? Alafu unaomba hasana za Mwenyezi Mungu upewe wewe, wakati wewe kumsujudia hutaki. Sasa dua zake mtu kama huyu hazipandishwi mbinguni. Walkhamisa, jambo la tano, laisa lahu hadhun fi duai salihin, yeye hana fungu katika dua za waja wema. Waja wema wakiomba dua zao wakasema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat, huyu mtu haingizwi katika jumla ya dua hii ya waja wema. Ijumaa inakuwa hotuba yake haisihi kama hawajaombewa dua waumini. Mpaka waombewe dua waumini ndio ile hotuba itasihi waumini. Lakini huyu anayeacha kusali, dua ile ikisomwa pale, yeye hapati sehemu ya dua ile. Na misikiti iko mingi humo duniani, yote siku ya Ijumaa inaomba dua, kuwaombea dua waumini, lakini yeye huyu tariku salati hapewi sehemu ya dua ile. Allahu akbar! Haya ni mambo yatakampata duniani. Wa amma allati tusibuhu inda almaut, ama mambo yale ambayo yatampata yeye kipindi cha kufa, fa innahu yamutu dhalilan, hakika mtu huyu atakufa hali yakuwa ni mnyonge sana, mnyonge, amenyongeka. Wathania, jambo la pili, yamutu jaia, atakufa na njaa kali. Wathalitha, jambo la tatu, yamutu atshana, atakufa hali ya kuwa na kiu. Walau suqiya biharu dunya marawia, hata kama atanyweshwa bahari zote zilizoko duniani hatoishiwa na kiu. Habari kubwa hii. Hii chupa ya lita moja tu ukipewa mtu kiu inasimama.
Lakini huyu kama atapewa bahari, tena bahari zenyewe za duniani hizi zote hizo, Atlantic hizo, India Ocean zote hizo, Pacific Ocean hizo, bahari zote za duniani, kama atapewa yeye anyweshwe, kiu haitaisha. Naam, min atshihi, kutokana na kiu yake. Wa ama allati tusibuhu fi qabrihi, ama mambo ambayo yatampata yeye kwenye kabri yake. Falula, jambo la kwanza, yudhayaku alayhi qabruhu, kaburi yake itabanwa kwa ajili yake, hata takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka mbavu zake zipishane. Ina maana ukuta huu wa kaburi na ukuta huu wa kaburi vinakutana hivi, mtu yuko katikati. Na uzingatie tu kwamba umewekwa kwenye mwanandani, hilo ndio la kuzingatia. Ule mwanandani kwanza haukupi nafasi hata ya kugeuka. Sasa huku mgongoni na huku tumboni, ukuta huu unabana mpaka mbavu zipishane, za huku ziende huku, za huku ziende hivi. Hiyo ni moja katika adhabu ambayo itamkuta kwenye kabri yake. Wathania, jambo la pili, yuqadu alayhi alqabru nara, kabri yake itawashwa moto, kabri yake itawashwa moto. Yataqallabu ala aljamri laylan wa nahara, atakuwa yule mtu anageuka geuka kwenye makaa ya moto usiku na mchana. Juzi kati hapa niliona kuna klipu moja imetumwa, kuna kaburi linawaka moto. Sijui ilikuwa sehemu gani, sijui Tanzania hii, sijui ni nchi ya Tanzania, lakini wale watu walikuwa wanaongea Kiswahili. Tabora. Kaburi imelipuka moto, watu wanajitahidi kuikimbia ile kaburi, lakini kila wanapokimbia kaburi ndio inazidi kupamba moto. Ishara gani hii? Hii ni ishara si nzuri kwa aliyemo kwenye kaburi ile. Mimi sijawahi kuona tokea makuzi yangu yote kaburi kuwaka moto. Hii ndio nimeiona. Lakini kumbe tukiambiwa na mafundisho kama haya kuwa adhabu za kaburi zipo, hapa ndio unapata ibra, unapata kujua kabisa kwamba kumbe ni kweli ule moto haukuwashwa na binadamu. Wale walienda kujengea kaburi ya ndugu yao. Katika kule kujengea jengea, mara wanaona moshi moshi unatoka chini ya kaburi, mara vum, moto umelipuka. Kuna mtu atakaa? Watu wakakimbia wakaacha kaburi. Kwa hivyo adhabu hizi za kaburi kweli zipo. Yataqallabu ala aljamri laylan wa nahara. Wathalitha, adhabu ya tatu, yusallatu alayhi fi qabrihi thu'banu, atapelekewa nyoka kwenye kaburi yake. Yusallatu alayhi, atapelekewa yeye, fi qabrihi thu'banu, atapelekewa nyoka kwenye kaburi yake. Ismuhu Shujaul Aqra, jina la nyoka yule anaitwa Shujaul Aqra, ndio jina nyoka huyo. Ainahu min nari, macho yake ni ya moto. Ina maana akikutizama tu hivi anakuchoma. Wa adfaruhu min hadid, makucha yake ni ya chuma. Tulu kulli dhufrin masiratu yaumin, urefu wa kucha moja, ile ukucha wake mmoja ule urefu wake ni mwendo wa siku nzima. Mwendo wa siku nzima ndio urefu wa kucha moja. Unajua akili inawezekana ikawa haisomi sawasawa urefu wa siku nzima, mbona kaburi ndogo? Mbona kaburi ndogo, urefu wa siku nzima ukucha utakaaje? Hii ndio akili inavyosema namna hiyo. Ni kwa sababu mambo ya kiakhera sio mambo ya kidunia.
Ukishaingia kwenye akhera mambo yake tofauti sana, hayafanani na haya ya huko iliyoko duniani. Hivi vipimo unavyoviweka hivi vya duniani hivi havisomi ukiviingiza akhera. Kule kuna utaratibu mwingine, kaburi inakuwa ni kitu kingine kabisa. Kwa maana hiyo, Shujaul Aqra mwenyewe ukucha wake ni mwendo wa siku nzima. Ye mwenyewe ikoje ukubwa wake? So unaweza kuambiwa mwaka mzima. Yukallimu almayit, yule nyoka atamsemesha maiti. Yukallimu almayit, nyoka atamsemesha maiti. Fayaqulu ana shujaul aqra, tamwambia mimi ndio shujaul aqra. Nyoka anamsemesha yule mtu. Wa sautuhu mithlu ar-ra'di al-qasifi, sauti yake ni mfano wa radi yenye kuvunja miti. Vile akiongea ile sauti yake kama radi. Yaqul, nyoka anasema amarani rabbi, Mola wangu ameniamrisha, an adribaka ala tadyi'i salati subhi, kwamba nikupige kwa sababu uliacha swala ya asubuhi, ila tului shamsi, mpaka jua lichomoze. Mzee, hiyo kuanzia alfajiri pale ni kipondo mpaka jua lichomoze, uliacha swala ya asubuhi. Wa udhribuk ala tadyi'i salati dhuhri ila al-asri, na nikupige kwa kuacha swala ya dhuhuri, niendelee kukupiga mpaka alasiri ingie. Wa udhribuka ala tadyi'i salati al-asri ila al-maghribi, na nikupige vile vile kwa kuacha sala ya alasiri, niendelee tu kukupiga mpaka magharibi ingie. Wa udhribuka ala tadyi'i salati al-maghribi ila al-isha, na nikupige kwa sababu uliacha swala ya magharibi mpaka isha ifike, mimi naendelea tu kukupiga. Wa udhribuka ala tadyi'i salati al-ishai ila subhi, na nikupige kwa kuacha swala ya isha, kipigo hiki kitaendelea mpaka asubuhi. Fakullama darabahu darbatan, na kila yule nyoka atakapompiga yule mtu kipigo kimoja, yaghusu fil ardi 70 dhiraa, atazama chini kwa urefu wa dhiraa 70. Dhiraa 70, futi 70 kwenda chini. Yani hilo kofi moja tu, pigwa kofi moja unakwenda chini kwa futi 70. Unajua kutolewa unatolewaje? Sio kaa huko ndio basi. Kuna ile miiba tunasema nini, ile kucha zile ndio zinafanya kazi, inaletwa huko kana, alafu unatolewa juu. Inatisha, inatisha. Mungu atustiri. Fala yazalu fil ardi mu'adhaba ila yaumil qiyama, hatoacha kuwa mtu huyu ni mwenye kuadhibiwa mpaka siku ya kiyama ingie. Utaratibu wa kuadhibiwa ndio huu huu tuliousema mpaka siku ya kiyama. Hebu jiulize, kama mtu kazikwa miaka 20 iliyopita, kazikwa miaka 20 iliyopita, kuanzia siku ile amezikwa ni adhabu tu mpaka leo hii. Unasemaje yule mtu yuko kwenye hali gani? Lakini hivyo na sisi makaburi yanatusubiri, ni leo ni kesho, tutaingia kwenye makaburi, tunaweza tukakutana na adhabu kama hizo zinazosemwa. Mungu atustiri. Wa amma allati tusibuhu inda khurujihi min qabrihi, ama adhabu zile ambazo zitampata yeye wakati wa kutoka kwenye kaburi yake. Ndio hiyo kiyama sasa kimefika, parapanda limepigwa, watu wanafufuka. Yule namna ya utokaji kwenye makaburi, Mtu anatokaje huyu? Fi mawqifi alqiyama fa shiddatu alhisab wa suqti rabbi wa dukhuli an-nar.
Huyu atapata adhabu itakayomkuta wakati wa kutoka kwenye makaburi, kwenye kaburi yake, fi mawqifi alqiyama, pale kwenye kisimamo cha kiyama, watu wote wamesimama. Kwanza fashiddatul hisabi, jambo la kwanza hilo, hisabu yake itakuwa ngumu. Hisabu ngumu maana yake utahesabiwa mpaka vitu vidogo vidogo vyote vitahesabiwa. Wa sukhti rabbi, na hasira ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu siku hiyo anakukasirikia. Wa dukhuli nari, na kuingizwa motoni. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine inasemwa hivi, fa innahu ya'ti yawm alqiyama, hakika mtu huyo siku ya kiyama atakuja, wa ala wajhihi thalathatu asturi maktubat, juu ya uso wake hapa pana mistari mitatu imeandikwa. Asatru alawwal, mstari wa kwanza umeandikwa ya mudhiya haqillah, ewe mwenye kupoteza haki ya Mwenyezi Mungu. Mstari mmoja unaandikwa hivyo. Tena nisitolee mfano kwenye uso wangu. Mstari mmoja unaandikwa kwenye uso wake, tusirudishe hivi, tupeleke hivi. Umeandikwaje? Hadha ya mudhi'u haqqillah, ewe mwenye kupoteza haki za Mwenyezi Mungu. Asatru thani, mstari wa pili unaandikwa ya makhsusan bighadabillah, ewe mwenye kuhusishwa na adhabu ya Mungu. Asatru thalithi, mstari wa tatu umeandikwa hivi, kama dayata fi dunya haqqa Allah, uko duniani kama ulivyopoteza haki ya Mwenyezi Mungu, fa aisul yawm min rahmatillah, basi leo kata tamaa kupata rehma za Mungu, kata tamaa kabisa, kwa sababu duniani kule ulipoteza haki za Mungu, hapa leo kata kabisa tamaa kwamba utanusurika. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal idha kana yawmul qiyama, itakapofika siku ya kiyama, yu'ta birrajuli, ataletwa mtu, ataletwa mtu, wala usije ukapeleka mbali hiyo dhamiri, ataletwa mtu ukajihisi kwamba mtu mwenyewe sio wewe. Vuta akili yako, usije ukasoma kitu kama hiki, ataletwa mtu ukaona huyo mtu mwingine kabisa. Inawezekana ni wewe unaosoma habari hii. Sasa usije ukaona ataletwa mtu, ataletwa mtu, wewe unajisikia kwamba ni mtu mwingine huko, kumbe habari hii inakulenga wewe. Kwa hivyo bana anasema ikifika siku ya kiyama ataletwa mtu, fayuqafu baina yaday llahi azza wa jalla, atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayamuru bihi ila nar, Mwenyezi Mungu ataamrisha kwa mtu yule aende motoni. Fayaqul, yule bwana atahoji, ya Rabbi limadha, Mwenyezi Mungu mimi niende motoni kwa nini? Kama kawaida yetu hatuachi kuhoji, kwa nini? Fayaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala atamwambia litaakhiri salati an awqatiha, wa halfuka bihi kadhiba, ni kwa sababu ya kuchelewesha kwako kuswali swala kwenye wakati wake. Alafu tena kingine, wa halfuka kadhiba, na kiapo chako cha uongo. Kuna watu wanapenda kuapa, hasa hasa wafanya biashara wanapenda sana kuapa, viapo vyenyewe si vya kweli. Na ndugu zangu wa machinga, ana kitu chake anakiuza, anaanzia na shilingi 30,000. Wallahi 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 wallahi, viapo vingi kweli kweli, lakini utamshusha we kutoka kwenye 30,000 mpaka 3,000. Mnauziana kitu. Sasa hivi viapo ulivyokuwa unaleta viapo hapa vya siku ya kiyama itakuwa ni kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu atakuuliza maswali mawili tu.
Moja, umeacha kuswali swala ndani ya wakati. Mbili, ulikuwa unaapa hapa viapo visivyokuwa na maana. Mungu anakasirishwa sana na viapo. Usiape, zungumza tu maneno ya kawaida, na kama ikifika mahala ni lazima uape, basi hapa kiapo cha kweli, usiape cha uongo. Tutue hapo insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuja kuendelea na somo letu hili la tariku salati.
Naam.
Allahumma ghanina bil ilm wa zayyina bil hilm wa jammilna bil afya wa akrimna bitaqwa.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu.